Sisi tumemaliza session yetu ya mwisho asubuhi ambayo tunaita match preparation. Tushafanya maandalizi yetu kwa ajili ya mechi ya Jumapili na sasa tunasubiri tu kucheza mechi na Mali ambayo ni timu nzuri katika nadhani Afrika, ni timu ambayo ina viwango vizuri na ina wachezaji wazuri sana. Juzi nilikuwa naangalia clips zao walivyokuwa India kwenye World Cup. Tayari wameshauza wachezaji wawili Monaco, mmoja for 2 million Abdullah midfielder na mwingine I think striker Ndiame. Kwa hiyo wenzetu wamesha progress kidogo kwenye marketing ya kutoa vijana wao kucheza Ulaya. Sasa na sisi tuna dream hiyo na ndio maana tupo katika mashindano haya. Hatutawadharau, najua kwamba ni timu nzuri, lakini mechi itakuwa ngumu sana kwao hii Jumapili. Sisi tumejifunza kutoka kwenye mechi ya Kongo, tutafanya lolote liwezekanalo tuishinde mechi yetu hapa. Kwa hiyo tumejitayarisha vizuri. Kwa hiyo tuombe tu Mwenyezi Mungu na Watanzania waje kwa wingi ili waje kushangilia vijana wao. Lakini katika preparation mimi sina doubt kwamba tutafanya vizuri katika mechi ya nyumbani. Katika majeruhi sina majeruhi ambaye ameumia tuseme, lakini kuna naweza nikasema food poison kwa mchezaji mmoja ambaye alikuja juzi kutoka Senegal, Bitebo. Bahati mbaya jana amekula chakula chetu cha Kiswahili kidogo amepata stomach pain, kwa hiyo hajafanya mazoezi leo. Sasa tutaangalia progress yake kesho, tuone kama tutamtumia katika mechi ya Jumapili. Lakini overall hatuna injuries na tuko tayari kwa ajili ya mechi ya Jumapili. Nacho wasii wa Tanzania wenzangu, tuwe solidarity, tuwe pamoja. Sisi ni Watanzania, tuheshimu professional zetu, tuje kuwashangilia vijana. Mnapowapa hamasa watafanya vizuri katika mechi ya Jumapili. Kwa hiyo nadhani hayo kwa mafupi. Kama kutakuwa na maswali au nimkaribishe captain kidogo Isa naye azungumze kidogo, alafu tutaulizana maswali. Lakini bahati mbaya wenzetu wamekuja ni sio technical coaches.
Labda niseme sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia siku hii ya leo. Kiukweli maandalizi tulionayo kwa ajili ya mechi ya Jumapili tumejiandaa vizuri, kila mchezaji yupo katika hali nzuri. Na mechi tunaenda kucheza ni mechi ngumu sana kwa sababu Mali ukiangalia hapo juu sana kuliko sisi. Japo tulishawahi kucheza nao Gaboni, lakini najua watakuwa wamebadilika, lakini sio sana. Kwa hiyo sisi tunaingia kivyovyote vile kwa sababu tunajua umuhimu wa mechi na mechi yetu hii ni ya kwanza, tumeanza hapa nyumbani. Kivyovyote vile inabidi tupate point ili tuweze kwenda round inayofuata, ili tuweze kulainisha mechi yetu ya pili ambayo tutakayoenda kucheza kule kwao Bamako. Naamini Mwenyezi Mungu atatusimamia katika hili. Jambo la pili, nilikuwa naomba Watanzania wajitokeze kwa wingi, watupe support za kutosha, kwa sababu uwepo wao sisi ndio inakuwa faraja kwetu. Sisi tutacheza kwa kujituma kama watatupa support za kutosha.